23, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 259er, 119er. I don't know we're onto them. Break.
Sean Diddy Combs mwenye umri wa miaka 54 ndiyo jina alilopewa na wazazi wake, lakini jina la kutafutia ugali anajulikana kama P Diddy ama Diddy. P Diddy ambaye ni msanii maarufu wa miondoko ya pop nchini Marekani amezuiwa katika gereza linaloitwa The Metropolitan Detention Center akikabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kingono. Uamuzi wa kushikiliwa mahabusu kwa gwiji huyo wa muziki nchini humo ulitolewa na hakimu wa mahakama ya New York Robyn Tarnofsky baada ya kesi yake kusomwa Jumanne Septemba 17 mwaka huu na kukataa pendekezo la dhamana lililotolewa na mawakili wa Diddy. Mwanamuziki huyo alishtakiwa kwa ulaghai wa kingono na usafirishaji wa makahaba ili kujihusisha na biashara hiyo ya ngono. Mbali na hilo, waendesha mashtaka wanadai walikuta dawa za kulevya katika chumba cha hoteli alikokamatwa P Diddy Septemba 16 mwaka huu. Akiwa mahakamani, P Diddy alikana mashtaka yanayomkabili na ombi la dhamana yake kugonga mwamba kisha kupelekwa mahabusu katika gereza hilo maarufu kama The Metropolitan Detention Center. Kwa mujibu wa Michael Cohen ambaye ni mwanasheria wa zamani wa mgombea urais wa Republican Donald Trump, gereza la The Metropolitan Detention Center sio tu ni sehemu ya ajabu, pia inatisha kwa msanii huyo aliyezoea kuishi kwenye majumba ya kifahari yaliyopo katika jiji la Miami na Los Angeles nchini humo. Cohen ambaye amewahi kufungwa ndani ya gereza hilo, akizungumza na CNN amenukuliwa akisema kila anapoamka atakuwa anatazamana na kuta ngumu zilizonakishiwa kwa rangi nyeupe zinazokinzana na aina ya ujenzi wa majumba yake ya kifahari. Akieleza sifa nyingine ya gereza hilo, Cohen alisema P Diddy anapaswa kufahamu kuwa amezuiwa katika moja ya magereza hatari zaidi duniani na ndani ya jiji la New York. Ndani ya gereza hilo ndipo mwanamuziki R. Kelly anatumikia kifungo chake. Mbali na Diddy na R. Kelly, wasanii wengine walioishia ndani ya gereza hilo ni pamoja na Pharma Bro, Martin Shkreli, mwanamitindo Ghislaine Maxwell ambaye pia mtaalamu wa biashara ya mtandaoni maarufu kama cryptocurrency Sam Bankman-Fried na rapa Fetty Wap. Wote wapo katika gereza hilo. Hata mtuhumiwa ambaye anatajwa kama kinara wa uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya duniani maarufu kama Ismael El Mayo Zambada Garcia naye amezuiwa katika gereza hilo akisubiria hatima ya kesi yake inayomkabili. Gereza hilo sio tu linasifika kwa kuwa na huduma mbovu za malazi kwa wafungwa na mahabusu, pia linasifika kwa usalama mdogo dhidi ya wafungwa na kukatika kwa umeme mara kwa mara, na ndio gereza ambalo linahudumia sehemu kubwa ya wafungwa ndani ya taifa hilo. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusiana na hali ya usalama ndani ya gereza hilo, msemaji wa jeshi la magereza nchini humo alieleza CNN kuwa wanachukulia kwa uzito suala la ulinzi na usalama wa wafungwa na mahabusu kwa kufuatilia kwa ukaribu na kuhakikisha hakuna ukiukwaji wa haki na hatua za kiusalama dhidi ya mahabusu.
223, be advised, we have a visual on enemy paratroopers at grid Papa Uniform 259er, 119er. I don't know we're onto them. Break.
Namnukuu, ni sehemu ambayo ni ngumu mtu kuhimili kufungwa. Hiyo ni kauli iliyotolewa na mwanasheria wa P Diddy Mark Agnifilo alipomweleza hakimu kuwa itakuwa ngumu kwa mteja wake kuhimili kushtakiwa huku akiishi ndani ya gereza hilo. Gereza hilo lililojengwa mwaka 1990 ili kupunguza msongamano wa wafungwa katika magereza yaliyopo New York. Linatumika kuhifadhia mahabusu wanaoshtakiwa katika mahakama mbalimbali zilizoko eneo la Manhattan na Brooklyn nchini humo. Namnukuu, asubuhi anaamkia kwenye kitanda cha chuma chenye godoro lenye ujazo wa inchi moja. Hakuna mito kwenye selo yenye ukubwa wa hatua 10 tu. Naweza kuhakikishia hili sio jambo la kufurahisha hata kidogo, alisema Cohen ambaye pia amewahi kufungwa katika gereza hilo mwaka 2020. Kwenye gereza hilo hakuna hata vitabu vya kusoma. Naamini atakuwa anapitia wakati mgumu sana sasa hivi.
Alieleza mwanasheria huyo. The Metropolitan Detention Center ni gereza ambalo linafahamika kama Jehanamu duniani. Hiyo ni kutokana na historia ya matukio yake. Mwezi Juni mwaka huu, mahabusu Uriel White aliyekuwepo akisubiri hukumu ya kesi yake ya matumizi ya bunduki aliuawa kwa kuchoma na kisu akiwa ndani ya gereza hilo. Mwezi mmoja baadaye, mahabusu mwingine Edwin Cordero alifariki baada ya kuzuka mapigano ndani ya gereza hilo, na taarifa ya kuuawa kwake ilitolewa na mwanasheria wake ambaye alidai kuwa mteja wake alifariki baada ya mapigano yaliyozuka ndani ya gereza hilo aliloliita Jehanamu ya duniani. Mwaka 2019, visa vya kukatika kwa umeme vilitawala ndani ya gereza hilo, jambo lililosababisha wafungwa kukaa gizani zaidi ya wiki moja na kuwasababishia kuteswa na baridi kali. Kutokana na changamoto hiyo, gereza hilo lililazimika kuwalipa wafungwa 1600. Zaidi ya dola za Kimarekani milioni 10 zilitumika kulipa fidia hiyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na gereza na kifungo cha msanii huyo.